Fitinisha marafiki, taa ukaliki, sababu yako Yesu wena. Danga la mtaa, haujali kile wala hiki, lolote kwako nafiki, na garondo siku mchana. Danga la mtaa, we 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 ni danga la mtaa, we mama unaharibu mitaa. Danga la mtaa, danga la mtaa, danga la mtaa, danga la mtaa, we ni danga la mtaa, unaharibu mitaa. Danga la mtaa, danga la mtaa, danga la mtaa, we ni danga la mtaa, danga la mtaa, we ni danga la mtaa, danga la mtaa, we Zuwena. Ah, ah, ah.
We mwanamke njoo. Mimi nimekuita kwa swala hili moja tu. So nataka jibu yangu.
Mimi sikutaki.
Ha. Unitaki mimi? Na kasoro gani? Na utofauti gani na binadamu wa kawaida?
Wewe ujioni? Yaani kabisa unajiweka katika miongoni mwa wanaume wenzio, wewe ni mwanaume.
Mimi lazima unitake kwa sababu wewe unaweza ukaishi peke yako na ukapata ujauzito pasipo na mimi. Wewe vipi bwana? Sasa mfyao nini?
Sikiliza nikwambie. Unajua ni mdogo sana.
Hasa kafiru lazim.
Wewe hapo ulipo una wadogo wenzio, lakini mimi ni mtu mzima na watu wazima wenzangu. Sawa? Kwa hiyo tusivunjiane heshima. Na kingine, wewe mwenyewe hapo ulipo mtoto wa mama. Waamka asubuhi mama yako akupe hela matumizi. Pia hiyo kwenye pombe.
Kitu ambacho utakuwa ukijui, mimi sio kwamba ni mrefu na kunywa pombe. Yaani pombe na kunywa kwa sababu tu naondoaga aibu.
Afu anataka mimi. Sasa utanipa nini? Huna.
Sina cha kukupa zaidi ya kukupa mimba tu.
Aya, katafute mwanamke wa kumpa. Na kingine ninachokwambia, kuanzia leo ukiniona njiani usiniite. Sawa?
Ha.
Pita njia yako na mimi napita njia yangu. Sawa? Alafu mimi naomba niende.
Zura. Zura. Ha, jamani wanawake sijui wamepewa pombe gani na nchi huko. Ha. Tabia yenyewe.
Mara amekuja homu nini mazingira fulani hivi.
Kilichomkuta jana mwanangu, atia huruma. Yaani jana kaingia kwa mdundo kwa upudo juu. Si ajidai mzee wa kubambia bambia wake za watu. Kabwa bawili. Demu kageuka kampa bao moja tu. Ba, aidara kabishe tu. Baba yule bwana wake akatoka bonge la zuna. Shua, kalivuta. He. Angalia mwana kavunja fensi ya watu ya makuti chwa. Kanyepa kila nikimuita njoo tubishe, njoo tubishe wapi?
Oa, sema nini dogo? Mimi nilikupangilia mazingira kupatilia mademu za watu ukome yani.
Amini mwanangu, sema unajua nini? Ilitokea tu bahati mbaya.
Oa, hapo hapo mzee wa DJ kankosha kinyama mwanangu. Aseke nyimbo ya Sele. Oa Zelemani we. Sele. Oa Sele.
Sele.
Akiba anatukana Sele.
Oa, hiyo ngoma ilikuwa
Anagombanisha watu.
Sele. Sele.
Milungi michicha.
Mibangi Selemani.
Uye aje mpicha.
Watu wenyewe ndo hao hapa.
Oa, hizo bwana.
Watu wenyewe walionifanya ndo hao hapa.
Oa vipi matabarua sio?
Vipi mwana tuelewe?
Watu wenyewe ndo hao hapa walionichukulia simu na hela yangu.
Wasikilizeni. Sawa. Udogo mmemwibia. Mmemchukulia kila kitu chake. Mrudishieni kabla sijafanya maamuzi.
Alikuja kuleta dharau mboi huyu hapa.
Hiyo biashara dharau mimi sihitaji, nataka mumrudishie vitu vyake.
Sister Kofi.
Mumrudishie vitu vyake.
Bro.
Mpumbavu mwenyewe si ndio huyu. Hakuna
Hebu sikiliza, acha kumuita mdogo wangu mpumbavu, sawa? Tena jiheshimu.
Bro, hebu waonyeshe kwamba kule China ukwenda kuuza maandazi wala keki.
Ah, we zombi.
Mrudisheni vitu vyake haraka. Mrudisheni vitu vyake.
Au sio? Au sio?
Bro, wewe malizana nao, wewe ngachukue
Mrudisheni vitu vyake. Wewe. Baba vipi?
Unajifanya sana una.
Wewe kaa chini wewe.
Sio ya hivyo, sio ya hivyo jamani.
Kaa chini.
Apige goti.
Sawa, sawa.
Wewe si hujaenda China kuuza maandazi.
Tulia basi.
Inaonekana wewe ndo Mchina eh?
Baba, Mchina na mimi wapi na wapi? Mimi nauza mahindi hapo mabovu.
Mabovu wapi?
Unanionea tu.
Hem, tuongee Kichina kidogo.
Sasa ya Kichina sasa baba wa China wenyewe hapo huko baba. Mimi huko Tanzania wapi na wapi?
Usiaoka. Usiumoje umwisho.
Hapa baba unanionea mimi sijui chochote.
Afu mtu mwenyewe umefanana kama vile na Khadija Kopa wewe. Oa, kama vipi mshughulikieni huyo?
Oa, amka wewe. Oa, simama wewe. Wasikilizeni wanangu, huyu anacheza mwanangu, anafanyaje?
Anacheza huyu.
Jamani, jamani.
Oa, chomekea wewe.
Naomba mniruhusu tu niende mimi hapa.
Chomekea wewe.
Anamisha.
Leo nafa. Sababu ta.
Oa, shika kiuno.
Unacheza.
Shika kiuno.
Sawa, mimi nashika.
Shika kiuno chako.
Oa, kula baridi sio.
Watu letea miayusho.
Sawa.
Twende hapo.
Pange hilo.
Oa, twende tuze tuni. Ani wangu akinuna na mkatia vibuno. Twende vibuno, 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 vibuno. Oa, maptata, maptata, maptata. Yamemwagika, yamemwagika, yamemwagika. Paka chini, paka chini, paka chini.
Shika kiuno.
Wageuka wewe.
Sawa, sawa.
Geuka tuangalie tarabu sio.
Hapo unajua kiuno kigumu hicho. Kilainishe.
Wa twende. Nani anaweza kulicheza Segerumba? Waitikie wewe.
Unasemaje?
Sawa.
Nani anaweza kulicheza Segerumba?
Mimi ninaweza kulicheza Segerumba.
Nani anaweza kulicheza Segerumba?
Mimi ninaweza kulicheza Segerumba.
Odele, maptata, maptata, maptata. Yamemwagika, yamemwagika, yamemwagika. Paka chini, paka chini, paka chini. Watembea wewe.
Toka hapa, toka,
tembea. Ya baridi. 26 hizi hapa. Akili za mjusi kafiri.
Hapo nyewe sikia. Wewe utatembea na mswala. Wewe utasoma kulu Allahu ahadu. Hapo utabeba na nilio nyota na bangi kwa ajili ya kufikishia pale. Mimi ndo nitafungisha ndoa. Mimi nitasoma nilio ndio sijui ile itwaje ile.
Kichwa cha habari.
Kichwa cha habari nitasoma hata mimi mwenyewe.
Wa mkubwa mimi nitasoma ile an in un.
Inafaa pia au sio?
Uhakika.
Hapo wenyewe baridi. Watu ondokeni kashatukera.
Wa kama vita ni.
Napenda nipate rau nafasi niweze kusema nawe kidogo. Ah mama, mwenzio naumia, hakika la kusema bado sijaliona, nikaona bora leo nikuite, huenda labda roho yako ikadunda.
Afundi. Shikamoo.
Marahaba, mjambo?
Hatujambo.
Kuna nini tena?
Mmeleta hiki kiatu nataka nishonewe.
Mbona kiatu chenyewe mmekileta hiki alafu ni kichafu eh? Hamkumwambia yani hata mama akisafishe?
Sasa unajua hiyo hii hali ya mvua njiani matope matope.
Haya sawa, haina shida. Haya nipeni hela yangu ni 500 tu hapa.
Mimi akanipa 400.
Haya nipe basi hiyo 400.
Wewe fanya kazi yangu kwanza alafu ukimaliza nitakupa hela yako.
So nishone alafu nikimaliza hapo uje kuniambia una 200. Hiyo 200 nitakuja kukupiga nayo usoni. Kabisa, maana nyinyi watoto nyinyi mnajifanya mna akili nyingi.
Fundi wewe, mbona una maneno mengi wewe?
Wewe mtoto koma wewe. Wote na mimi na maneno mengi. Au ndo wazazi wako wanavyokufundisha hivi? Una maneno mengi, una maneno mengi.
Basi shona haraka.
Haya sawa, nashona na wewe bwana. Wewe vipi bwana, usitaki kunipelekesha sasa hivi mimi.
Kwanza wewe fundi umeishia la ngapi?
Hilo swali kamuulize shangazi yako.
Shule yenu inaitwaje?
Umeona huyu sasa maswali yake? Haya, nitakujibu kama utakavyo wewe. Mimi shule niliyosoma mimi mpaka sasa hivi hamtaijua. Kwa sababu wakati naisoma mpaka nimemaliza kilitokea kimbunga, kilivyopiga kile kimbunga kikaizua mabati yote na ikapiga mvua kali, maana shule yenyewe ilikuwa ya udongo na sasa hivi haipo. Kwa taarifa yenu.
3 mara 3 ngapi?
Kwa mtoto ametumwa nini? Eh? Mimi hilo swali mimi sitakujibu. Tena hapa nataka mnyamaze kabisa. Niacheni nishone kiatu chenu nimalize muende zenu shule.
Ah, basi shona haraka.
Haya sawa, nashona. Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu.
Mashaallah, mashaallah.
We mtoto. Wote na mimi mashallah. Wote na mimi mashallah. Eh?
Tulia. Una sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Wewe mtoto na mimi na sauti ya kumtoa nyoka pangoni? I say, unamjua nyoka kumtoa pangoni anatoka pangoni? Hapa pata kwa sehemu ya kushona viatu, pata kwa sehemu ya kushona na makofi. Haya, kiatu chenu iko hapo tayari. Nipeni pesa yangu. Angalia huyu naye toto jingine ambalo lilozaliwa kwa bahati mbaya linaishi kwa makusudi. Chenzi nini? Haya, kiatu chenu hiki hapa tayari. Haya, nipeni pesa yangu. Nipeni kwa mtoto nitakuja kuzibua kwa sababu mimi nilishakukataa muda mrefu. Nilishakukataa muda mrefu. Unaondoka zako vipi? Ah, nipeni. Kwa mtoto nitakuja kukupiga ujue. Nitakuja kukupiga, nishakukataa. Kama nimesha shangazi yako huko. Hiyo vipi ni yani na nini nipeni pesa? Mtoto ni washenzi, ni washenzi. Msirudi tena hapa. Na mkija haki ya Mungu tena nitakuja kuwasemea huko mpaka kwenu.
Ah, Selengo. Niambie nimekumiss. Ah, za masiku.
Salama tu, umepotea?
Nipo ndo kama hivyo. Maisha yote hayo.
Zaituni, eti maisha. Aya, haina shida. Aya, za kuondoka bila kuniaga.
Yaani ndugu yangu wewe acha tu. Wala hata sijataka kuondoka bila kukuaga. Yote ni maisha hayo, nimeenda kutafuta maisha ndugu yangu.
Kwa hiyo kwenda kutafuta maisha ndo kamua utupe jongoo na mti wake.
Wala sijatupa jongo na mti wake. Si unaona kama hivi nimerudi nyumbani?
Ndio.
Eh.
Ila mtoto umenenepa wewe.
Ninenepe wapi ndugu yangu, unanienjoy wewe Selengo wewe ujue.
Na kuenjoy vipi wakati cheki gauni hilo la bei kali kabisa. Ili ni kama 120,000 ni malaki nao huko.
Yaani wewe una maneno matamu wewe. Yaani ungenijua mwenzio siri yangu jinsi ilivyo. Hiki kitambaa chenyewe nimefanya kukopa. Eh?
Zaituni, Zaituni, Zaituni.
Nadaiwa. Hivyo nimetoka kukimbia kwa madeni kibao.
Zaituni. Hivyo hujaacha mambo yako. Haya sawa. Hiyo ni ya mkopo na una madeni. Haya, na hizi silver mtoto.
Hata silver pia ninavyokuambia. Nadaiwa. Pochi hii ya kukopa.
Zaituni wewe.
Kulipa nimeshindwa, nikamua nirudi nyumbani.
Zaituni wewe, muogope Mungu wewe. Uongo sio kitu kizuri Zaituni.
Mimi nakwambia ukweli, wala sikudanganyi ndugu yangu, sikudanganyi.
Okay, haina shida.
Sasa nataka nikuulize jambo moja. Kwani umeshaoa?
Hilo jambo la kuoa kwanza tuachane nalo hilo jambo.
Kwa nini tuachane nalo?
Tutaongea baadaye, eh? Tujadili hapa kuhusiana na mtoto tumekutana, eh? Mtoto umerudi kwanza umependeza, alafu yani umenenepa, mtoto shavu limekutoka, eh?
Mimi yani we acha tu ndugu yangu kwanza, yani hapa nilipo nimechoka, nimetoka zangu safari.
Eh.
Yani nimechoka, huu mzigo unanielemea ndugu yangu. Acha tu niende zangu nyumbani kwanza nikapumzike. Tutaendelea kuonana kwa sababu nimesharudi, tutaonana.
Aya Zaituni.
Yaani naomba nikukute wewe hujaoa, nitafurahi.
Mie tena.
Haya bwana, kwa heri.
Haina shida Zaituni. Ila Zaituni, mimi nitakuja huko.
Uje kweli ujue.
Haki ya Mungu vile, na nitakuletea zile zawadi zako mwenyewe ulizokuwa unazipendaga zile.
Sasa wewe njoo. Na mimi nimekununulia bonge la zawadi. Yaani huwezi amini ukiiona.
We.
Kwa hiyo nakuomba uje.
Haina shida Zaituni.
Haya, kwa heri.
Haya. Toto Zaituni mwenyewe wewe. Wallahi vile.
Ila kule kwao yule dada yake yule bonge yule nilomtoa mbio kule, sije nikienda nitaingia na gea gani? Ila
Mimi nimekuita bwana. Sababu ya kukuita kuna tatizo ambayo nimepewa au tuseme nini malalamiko na bwana Selengo. Selengo amenifuata mimi kuniambia kwamba bwana kuna yule bwana yule bodaboda yule Rama amemchukulia mke wake.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa Selengo alikuja kwa jazba sana. Wakati nakutana naye alikuwa na kisu. Unaona bwana? Sasa basi yeye yule bwana Selengo kabidi bibi pale ni msihi. Sasa unataka kuchukua sheria mkononi wakati sehemu za kwenda zipo. Tena imekuwa kama bahati nzuri nimekutana na mwenyekiti. Haya mambo mimi nitayamaliza. Unaona bwana? Nitakutana na Gumbo. Kisha kutana na Gumbo nitamwagiza. Yeye atanitia Rama. Atanitia Rama. Haya mambo yanazungumzika. Kweli najua umekasirika, unaona ghadhiba na hakuna kitu kibaya kama kumfumania mke wako akiwa na mtu mwingine tofauti na wewe. Lakini sasa usichukue sheria mkononi. Hicho kitu hakifai. Kwa hiyo bwana Gumbo ndio nimekutafuta ili nikupe hiyo taarifa umpelekee Rama. Namhitaji Rama nikutane naye ili niweze kusuluhisha hili swala liishe.
Sawa mwenyekiti, mimi kusikia. Mimi nitajitahidi. Jambo hili nitalifanyia kazi tena kwa haraka kwa sababu jambo hili ni zito ujue.
Sawa. Sawa sawa, nzito.
Maana hapa mpaka dakika tulipofikia, na hivyo sasa kwamba jamaa mmekutana naye si kashika kisu, kumbe alikwenda kule kwa lengo la kuzuru.
Kabisa.
Sasa mimi nikutoe hofu, jambo mimi nitalifuatilia tena kule bwana nitaongea naye na ikiwezekana mimi nitakuja naye paka hapa.
Sawa. Tena ikiwezekana yani hata leo, kwa sababu yule bwana akanipa siku mbili, nikamwambia haina haja siku mbili. Hii swala nitaishughulika kwa sababu hii swala la mauaji. Siwezi jua kwamba anaweza kabadilika baadaye tena akamfuata.
Ni kweli.
Sielewa. Kwa hiyo nikaona hii swala nilifanyie muhimu, nisilipuuzie.
Na imani ataisha mwenyekiti, hakuna jambo lisiowezekanika.
Ataisha. Haya ataisha tu.
Lakini
Umefitinisha marafiki, taukaliki sababu yako Yesu wena. Danga la mtaa haujali kile wala hiki, lolote kwako nafiki, na garoda siku mchana. Danga la mtaa, we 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 ni danga la mtaa, we mama unaharibu mitaa. Danga la mtaa, danga la mtaa, danga la mtaa, danga la mtaa, we ni danga la mtaa, unaharibu mitaa. Danga